Msichana mmoja alilisogelea gari lake na kumwambia dereva, "Dereva tuondoke." "Sawa madam." Lakini ghafla alisita na kumuuliza, "We ni nani?" Jamaa akamwambia, ukweli ni kwamba baba yangu ndo dereva wako na ameniambia kuwa leo una kikao cha muhimu sana, kwa hiyo kwa vile anaumwa akaniomba mimi nije kwa niaba yake. Msichana akamwambia, sasa kama umekuja kwa nafasi ya baba yako mbona hujavaa uniform? Jamaa akamwambia, madam, udereva sio kazi yangu, ni kazi ya baba yangu. Kwa hiyo mimi sina uniform, nimevaa nguo ambayo naona imenikaa vizuri kwa siku ya leo. Hata hivyo ningevaa uniform za babangu zisingenitosha kwa sababu miili yetu inatofautiana. Msichana akaongea kwa dharau, nyewe watu maskini siku zote ndo mlivyo, huwa mnatafuta sababu tu za kushinda nyumbani, na baba yako atakuwa amejifanya mgonjwa tu ili apate nafasi ya kushinda nyumbani, alafu anakuagiza wewe uje hapa bila hata uniform. Hivi mnadhani kazi zinakwenda hivyo kweli? Nyie watu maskini mnakuwa wajanja wajanja sana wa kubuni sababu za kushinda nyumbani, si ndio? Baba yako siku zote hakosi sababu ya kushinda nyumbani. Jamaa akamjibu kwa heshima akamwambia, hapana madam, baba anaumwa, na kama ingekuwa haumwi asingenituma mimi nije. Dada kwa hasira akasema, inatosha, tuondoke, nachelewa kwenye kikao mimi. Jamaa akasema sawa madam, akamfungulia mlango, msichana akapanda, kisha jamaa akaliondoa gari. Walipofika jamaa alimgeukia na kumwambia, madam, tumefika. Msichana akamwambia, sikia, nina kikao cha muhimu sana, sasa usitoke hapo, unisubirie mpaka nitakapomaliza, na ukiondoka tu ujue baba yako nitamtimua kazi. Jamaa akajibu kwa upole akasema, sawa madam, sintaenda kokote. Msichana alitoka ndani ya gari na kuelekea kwenye kikao chake. Jamaa alibaki akitafakari maneno ya msichana huyo. Baada ya kuingia kwenye kikao, msichana alimsubiria aliyetakiwa kukutana naye, lakini ajabu alishangaa kumuona tena yule kijana akiketi kwenye kiti cha mtu aliyekuwa akimsubiria. Samahani, nimechelewa kidogo, kijana huyo alisema, nadhani sijakuweka sana. Msichana kwa mshangao akamwambia, we ni chizi nini? Unakaaje kwenye kiti cha mkurugenzi? Nilikwambia unisubirie kwenye gari, hapa unafanya nini? Jamaa akamwambia, kama ulikuwa hujui basi kwa taarifa yako kiti nilichokikalia ni cha kwangu na mimi ndo mmiliki wa kampuni hii. Msichana alimcheka kisha akamwambia, unatania si ndio? Mtoto wa dereva tu wa kawaida alafu umiliki kampuni kubwa kama hii? Jamaa akamwambia, sikutanii, mimi ndo mmiliki wa kampuni hii na hicho kikao au huyo mtu uliyekuja kukutana naye ni mimi. Msichana akamwambia, sasa kama we ni mmiliki wa kampuni kubwa kama hii, kwa nini baba yako anafanya kazi kama dereva? Na kwa nini leo wewe uact kama dereva kwa nafasi ya babako? Jamaa akamwambia, kwa sababu naiheshimu sana kazi anayoifanya babangu, na ameifanya kazi hiyo kwa miaka 20 na kazi hiyo ndio imenifanya mimi niwe hapa leo. Nilishamshauri mara nyingi sana aache hiyo kazi apumzike, lakini hawezi kunisikiliza. Aliniambia kuwa una kikao cha muhimu sana leo, kwa hiyo ikabidi nije badala yake. Na hata hivyo sikujua kuwa kikao hicho wanakuja kukutana na mimi hadi tulivyofika hapa ndo nikagundua. Kama babangu anavyoiheshimu kazi yangu ndivyo ninavyoheshimu kazi yake pia. Msichana alinywea na kwa upole akasema, samahani sana mkuu, niliongea maneno mengi mabaya sana kwako bila kujua. Jamaa akamwambia, hata usijali, lakini ngoja nikwambie kitu, unatakiwa kumheshimu kila mtu na wala usimfikirie kwamba maskini hafai. Msichana akasema, kusema ukweli mkuu, leo nimejifunza somo kubwa sana kwamba usije ukamdharau mtu yoyote. Naamini bosi hutoninyima hii tenda niliyojia leo kwa sababu ya makosa yangu. Jamaa akatabasamu na kusema, hapana, tenda utaipata kama una vigezo vya kuipata. Nipe mafaili yako nitazame. Msichana alimkabidhi jamaa mafaili, jamaa akayatazama kwa muda kisha akamrudishia, na ndipo akamwambia, tenda umeipata kwa sababu umetimiza vigezo, na mimi naheshimu sana watu wenye uwezo wa kazi. Msichana alitabasamu na kusema, asante sana bosi, na kuanzia leo nimejifunza jambo, sintomdharau mtu yoyote katika maisha yangu yote. Kusema ukweli, samahani sana kwa tabia niliyokuonyesha hapo mwanzo. Wote walitabasamu na kisha msichana akaondoka. Kama kuna jambo umejifunza basi liweke hapo kwenye comment. Mimi ni Director Mo. On YouTube napatikana kama Mo Design TZ.